Changamoto za kusimamisha muhogo kwa muda mrefu wakati wa kufanya mapenzi zinaweza kutibika kwa mambo haya matano. Ni muhimu sana kujua kwamba kuna wanaume ambao wana changamoto ya kusimamisha muhogo kwa muda mrefu wakati wa kufanya mapenzi, lakini kuna mambo ambayo unaweza kuyafanya yakasaidia kuweza kusimamisha kwa muda mrefu wakati unapokuwa unafanya mapenzi. Jambo la kwanza kabisa ni kufanya au kupiga punyeto ambazo ni salama. Ni muhimu sana kujua kwamba kuna punyeto ambazo sio salama na kuna punyeto ambazo ni salama. Kwa hiyo jambo la kuzingatia ni kwamba piga punyeto ambazo ni salama kwa sababu zitakusaidia kutotengeneza, yani kutodhoofisha misuli ya muhogo. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo linaweza kapelekea kutibu hiyo changamoto ya kusimamisha kwa muda yani kutibu changamoto ya kusimamisha kwa muda mfupi, yani utakuwa unasimamisha kwa muda mrefu wakati unapokuwa unafanya mapenzi. Na pia jambo lingine ambalo linaweza kufanya uweze kupona hiyo changamoto ni kutumia virutubisho ambavyo vinatokana na kampuni mbalimbali, mfano Forever Living Product, BF Suma, Global Alliance. Unaweza kutumia hivi virutubisho ambavyo vinatokana na haya makampuni kwa sababu sio dawa, ni virutubisho ambavyo vinasaidia yani kurudisha matatizo ambayo utakuwa nayo ya kusimamisha kwa muda mfupi. Kwa hiyo hivi virutubisho vinaweza vikasaidia kuepukana na hilo changamoto ya kusimamisha kwa muda mfupi wakati unapokuwa unafanya faragha. Na pia jambo lingine ambalo nataka kufanya ni kutumia dawa ambazo hazina tatizo lolote. Hii pia ni mojawapo ya mbinu ambayo inaweza kusaidia au ni mojawapo ya jambo ambalo inaweza kufanya hiyo changamoto kuweza kutibika kwa kutumia dawa ambazo hazina athari yoyote katika mwili. Mfano kutumia mfano kama tangawizi, mlonge, pamoja na vitunguu swaumu. Hii itakusaidia sana kuepuka hiyo changamoto ya kushindwa kusimamisha kwa muda mrefu. Na pia jambo lingine ni kufanya mazoezi ya Kegel. Hii ni muhimu sana kujua kwamba ukiwa unafanya mazoezi ya Kegel, hii pia ni mojawapo ya tiba ambayo inaweza ikakusaidia kuepukana na changamoto ya hili jambo la kusimamisha kwa muda mfupi. Na pia jambo lingine la mwisho ni kujitahidi kujifunza namna ya kulazimisha hisia za kufanya mapenzi. Hii pia ni mojawapo ya jambo ambayo itakusaidia kutibu hiyo changamoto, kwamba unapojitahidi kujifunza namna ya kulazimisha hisia itakusaidia kuwa na yani kutibu hili tatizo la kukojoa, yani kulalisha, yani muhogo kulala kwa muda mfupi. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba haya ndio mambo matano ambayo yanaweza kupeleka kutibu changamoto ya kushindwa kusimamisha kwa muda mrefu wakati unapokuwa unafanya faragha. Kama unahitaji ushauri au video za kufanya faragha, kisha unanicheki WhatsApp kwa namba 0713728736. Naitwa Isaac Kanyankole. Asante na karibu.